Kwingineko, zogo lilizuka katika hospitali ya Nazareth katika eneo la Kasarani baada ya makumi ya vijana kuvamia hospitali hiyo wakidai mwili wa mmoja wao ulioendelea kuzuiliwa baada yake kufariki. Tukio hilo limetatiza kwa muda shughuli katika hospitali hiyo kama vile Willy Lusige anavyoeleza.
Wakiongozwa na wawakilishi wa wadi, zaidi ya vijana 100 walifika kwa vishindo katika hospitali ya Nazareth eneo la Kasarani wakitaka kuchukua mwili wa mpendwa wao kwa nguvu. Wanadai umezuiliwa kwa zaidi ya mwezi mmoja kutokana na malimbikizi ya ada ya matibabu.
Mwezi mzima hawajatusikiza.
Tunakuja tunataka mwili.
Sasa ndio watatusikiza after hata mwezi imeisha. Tunaukulwa na umbu tukifanya harambee. Harambee gani itoshi? Watu wanatoa 20 bob.
Na bili inaendelea kupanda.
Na huyu mwenye bili natoka wapi na huyu mwenye ana familia?
Alafu kila siku 750 inaongezeka, tutatoa wapi? Watupe mwili tuende tukazike.
Tayari wakiwa wamebeba jeneza waliapa kutoondoka hadi wapewe walichokitaka, wakidai kuwa hospitali hiyo imekataa kuwakabidhi mwili wa mpendwa wao licha ya kuwa mwenda zake hakuwa anajiweza kifedha.
Aya, huyu jamaa ana hata familia bado na ai ni apatiwe mwili ama ni aje?
Tupewe mwili. Fika hapa tunaambiwa ati bill, mambo ya bill. Sisi hakuna bill tunalipa. Huyu kijana hata hatuna do. Tumejaribu ile tunaweza.
Mgonjwa huyo anadaiwa kulazwa hospitalini humo kwa muda wa miezi 3 na baadaye akaaga dunia, gharama ikifikia 180,000. Hospitali hiyo inadai kuwa malimbikizi ya matibabu hayajalipwa yote hadi kufikia sasa. Ilimbidi gavana wa Nairobi kuingilia kati na kulipa gharama yote.
Kakaa huku hospitali kutoka mwezi wa 7 hadi wa leo. Sasa ni venye alizidiwa akaaga. Sasa venye aliaga ndio sasa hiyo nini gharama ikakuwa ni kubwa sana ya kulipa hospitali. Sasa ndio watu wa kijiji wakajitolea kunisaidia, tukajaribu tukashindwa.
Hata baada ya Sonko kulipia gharama hiyo, hawakuruhusiwa kuondoka na mwili wa mwenda zake hadi malipo hayo kuthibitishwa, huku wakiapa kukesha au kumzika marehemu usiku.
Katika kimila zetu shimo alichimbwi likalala, pengine liwekewe mkoba, na juu hatuna mikoba, mtu tupewe, si tuende nayo. Tukitaka haiwezi taka kuna giza, mwangaza na giza ni sisi. Kwa hivyo vyote tutakayefanya, mtu asishughulike na kule twafanyaje, mradi tu tupe mwili wetu twende nao sisi tuzike.
Willy Lusige, KTN News.